Leo tulikuwa tuna mashauri mawili, mashauri mawili ya jinai, shauri namba 10 la mwaka 2022 ambalo hili shauri namba 10 ni la Diana Edward Bundala dhidi ya wenzake 8, ambayo ni kesi ya kumjeruhi askari, lakini vile vile ya kumzuia afisa ustawi wa jamii asitekeleze majukumu yake, lakini vile vile ya kumzuia askari asifanye kazi yake, pamoja na kujeruhi. Ndio inawakabili hawa watu 9 kwa ujumla, ambayo imeshaanza kusikilizwa na tuko kwenye hatua za mwishoni kabisa. Lakini kesi namba 11 ni kesi ambayo haina dhamana, ambayo inamkabili yeye mwenyewe, ambayo kesi hiyo imehusisha watoto 4 ambao siwezi kwenda kwenye details kuwataja kwa sababu tunaficha identity yao. Sasa kwa nini leo kesi hii imeahirishwa namba 10 ya mwaka 2012 wakati ilikuwa inakuja kusikilizwa na kulikuwa kuna mashahidi wawili tayari ambao walikuwa wako tayari kuendelea? Imeahirishwa kwa sababu mteja wetu amekosa imani na mheshimiwa hakimu anayeendesha shauri hili, na kutokana na hivyo tukashindwa kuendelea kwa sababu utaratibu wa kisheria unatutaka pindi kunapokuwa kuna hoja kama hiyo ya kukosa imani kwa mheshimiwa, ama kuna sababu kama hiyo ambayo itapelekea mheshimiwa kujitoa kwenye shauri, utaratibu upo wazi, inatakiwa wakili kama anamwakilisha mteja huyo ama mshtakiwa huyo aombe mkutano ama aombe maongezi ya faragha na mheshimiwa anayeendesha hilo shauri. Akishaomba mkutano ama maongezi ya faragha, ila ni lazima yamuhusishe jamhuri ambaye ni upande wa pili. Yani inaweza ikawa ni kesi nyingine, lakini kwenye hii jinai lazima umuhusishe jamhuri. Na baada ya ukishamhusisha jamhuri, mtaeleza sasa sababu ambazo zinasababisha mteja wenu kutokuwa na imani na mheshimiwa. Na sisi tulifanya hivyo, tulikuwa na sababu zetu ambazo zimetoka kwa mteja wetu, tumemweleza mheshimiwa, mheshimiwa akazipitia na akasema sasa kutokana na hizi sababu mlizozileta, basi nitatoa uamuzi tarehe 18 kama najitoa ama naendelea na hili shauri. Utaratibu uko wazi kwamba iwapo sasa ataamua kujitoa, maana yake kesi itaendelea na ataendelea mtu mwingine ama hakimu mwingine. Lakini atakapoamua kuendelea na hili shauri, basi sisi tutakuwa tunayo nafasi sasa ya kuzileta hizo hoja mbele ya mahakama ya wazi ili zisikilizwe, na ndipo hapo sasa zifahamike ni kwa nini tulitaka mheshimiwa ama tulikuwa tunaomba ama kwa nini mteja wetu ameonekana ana imani na mheshimiwa hakimu.